Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa interviews ambazo recently amekuwa akizifanya mwanadada Diva the Boss, kwa mujibu bwana wa hizo interview, Diva the Boss amekuwa akidai kwamba sasa hivi haumizwi kichwa tena na mwanaume wake, sasa hivi hateswi tena na mapenzi, sasa hivi si mtu tena wa kulialia na mapenzi. Kasha move on na kila kitu anaona ni normal tu. Yaani mme wake hata kama afanye nini yeye kwake ni normal tu, hakuna shida kabisa. Unaona bwana. Kwa hiyo hizo interviews manake zimekuwa zikiletwa tafasiri kwamba inawezekana kuna shida ambayo ipo kati ya Diva the Boss pamoja na mwanaume wake ambaye ni Sheikh Abdulrazak Salum. Sasa Diva the Boss bwana ameweza kuingia katika page ya Mange Kimambi hapa. Baada ya Diva the Boss kuonekana kupitia akaunti yake Instagram bwana, ameposti picha ya mkono na kwenye ule mkono kuna pete. Unaona bwana, alafu akaandika tu kwamba mume wangu, akaweka emoji za love. Sasa Diva the Boss manake kumbe ule mkono kumbe sio wake bwana. Ule mkono kumbe kaenda kudownload huko kwenye Google. Hapa hii ni inaitwa ameenda kudownload mtu ambaye amevaa pete mkononi kwenye Google huko, akachukua picha amekuja na kuposti, alafu na kusema mume wangu. Sasa Mange Kimambi akaja akasema, nikiwaambiaga Miss Delulu sio mzima muwe mnanielewa. Imagine mtu kaenda Google kutafuta mkono wa mzungu, kaposti alafu na kusema eti mume wake. Anasema kwamba sasa hayo yote ya nini? Just for attention na kumrusha roho, au anataka kumrusha roho mganga wake. Kwa manake huu ni mkono wa Diva au ni mkono wa mwanume wa Diva the Boss? Kwa sababu Mange Kimambi hapa anasema kaenda Google kutafuta mkono wa mzungu kaposti na kumuita mume wake. By the way, hapa Diva the Boss aliandika tu mume wangu. Manake nikatafasiri kwamba inawezekana Diva the Boss anamaanisha mume wake ndo kamvarisha hiyo pete ambayo Diva the Boss sasa anayo mkononi mwake. Lakini Mange Kimambi ametafasiri kwamba huu ni mkono wa mwanaume ambao Diva the Boss kaenda kudownload huko, alafu nakuja na kusema mume wake ndo hivyo amemvarisha pete. Yakaja akasema kwamba haki au kiambiwa ni mwanamke wa miaka 40 na huwezi amini. Huyu ni wa kumwacha tu maana hayuko sawa kichwani. Yakaja akasema Diva the Boss ali Sudi Brown hapa tu akaja akacheka tu. Huyo akaja akasema kwamba anahitaji kuombewa huyo jamaa. Yakaja akasema naomba kujua maana ya jina la Miss Delulu. Kwa sababu kwamba hata mimi nataka kujua. Kwa sababu kwamba hebu anasema kwamba Delulu kifupi chake ni delusional kwa Kiingereza, ambako maana yake ni kuwa na fikra au mawazo ya kujidanganya na uhalisia wa mambo yalivyo. Yakaja akasema Allah, kumbe maana yake anatuaminisha vitu ambavyo sivyo, si ndivyo? Kweli huyu yampasa aitwe Miss Delulu Promax. Yakaja akasema Delulu maana yake ni delusional. Kiswahili ndoto za Abunuwasi. Yakaja akasema kumbe Diva the Boss ni ukoo wa Abunuwasi na hamsemi kiukweli, sijapenda. Yakaja akasema kwamba tunaoamini Diva the Boss ni mtu wa hovyo, basi naomba tujuane hapa. Yakaja wengine akasema kwamba yani siku hizi bwana mtu haudanganyi kwa amani, unafuatiliwa kweli kweli. Kwamba siku hizi mtu huwezi hata ukadanganya kwa amani, unafuatiliwa sana. Yakaja akasema pia kwamba ndoa sio red eyes. Jamani, kwamba kila mtu lazima awe nayo. Yakaja akasema kwamba kama hujaumwa red eyes like hapa. Yakaja akasema ila Diva the Boss hapana jamani. Sasa kwa nini anafanya hayo yote? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anahitaji maombi, maskini ya Mungu anatia huruma, sio kwa kuchekesha hivi aisee, mpaka anahuzunisha sana. Kwa sababu kwamba kweli huyu ni wa kuonewa huruma maskini, kuna kitu hakipo sawa kichwani mwake, na kuna na kuona mtu kafikia stage hiyo ujue ana stress na apewe na upweke wa hali ya juu.
Nimemwonea huruma sana, ingawa yangu yamenishinda, najikaza kisabuni. Yakaja akasema pia kwamba usishangae ashaku block, maana waga achelewi, anapitapita huku kuona comment. Yakaja akasema Mange Kimambi wewe ni kiboko aisee. Kwa hiyo ukachukua post ya Diva moja kwa moja hadi Google, alafu lengo lako ni kumdhalilisha. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba nimecheka kweli kweli aisee. Kwa sababu kwamba wewe muhehe kwamba wewe muhehe wa Chida hadi huku unafika. Anasema biashara saa ngapi au ndo kazi na dawa? Akaja akasema kucheka muhimu ndugu yangu, yaani huyu mama siwezi acha kupita kwenye akaunti yake. Kwanza nimeweka notification on sasa kwamba kabisa ili kuendelea kupata umbea wa nyumbani unaoendelea. So huyu hapa inaonekana yuko China. Kwa sababu kwamba dada Mange ni mharibifu wa mipango ya watu. Yakaja akasema anavuruga amani kinyama. Kwa sababu kwamba she always want problems. Yakaja akasema paa, yani ahadi aibu naona mimi aisee. Yakaja akasema but why jamani? Kwa sababu kwamba nilikuwa nasubiri wamke ili uweze kutia neno kwenye hilo. Kwa sababu kwamba huyu ni mwenda wazimu aisee wa kiwango cha juu. Yakaja akasema muda sio mrefu aanze kuokota makopo. Kwa sababu kwamba kubwa babake kachanganyikiwa huyu demo. Anasema kwamba Mungu atusaidie wanawake. Kwa sababu kwamba nilikuwa nasubiria useme kitu. Kwa sababu kwamba da ni huzuni dada, huyu dada hayupo sawa kabisa, tumuombee. Unaona bwana. So ndio hivyo. Hebu acha nipite nione kama bado post hiyo ipo. Diva the Boss. Acha nione hapa. Diva the Boss au hapo. Anaitwa Diva the Boss. Anaitwa Diva the Boss. Diva the Boss. Bado ipo bwana. Sasa hapa bado ipo na maandika mume wangu. Hapo watu hebu nione kama wamemshambulia. Kwa sababu kwamba tena wako peke yako, kwa sababu kwamba please don't mind me for laughing, lakini si utuambie kama umeanza comedy show. Haji Manara akaja akacheka kweli kweli. By the way, huyu aliyeandika hivyo ni Nifa. Yakaja akasema jamani, sio kwa ubaya, ila huu mkono nimeuona Google with the same ring. Njoo kwa page yangu uone nimeposti. Kwa sababu kwamba Diva nipo na wewe mpaka mapenzi ya kuue. Kwa sababu kwamba miaka 40 unaenda Google kuchukua mkono wa watu uje uringishie Insta. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi anakuita na huo mkono wako. Kwa sababu kwamba ingia Google andika diamond wedding ring in a white god. Anasema kwamba hapo utanikuja kunishukuru baadaye. Kwa sababu mapenzi yanaweza akakufanya mtu mzima uonekane akili zipo kwenye foil. Anasema ukifikisha miaka 30 hakikisha mapenzi yanakusikiliza, sio uyasikilize wewe. Kama unabisha basi muulize Diva the Boss hapa.